Amani ya Bwana iwe na wewe kabisa. Anayeongea si mwingine, huyu ni Joel Rashidi kutoka hapa kwetu Australia, mchungaji wa kanisa la Tunda la Wokovu. Tunapatikana YouTube kwa jina hilo hilo Tunda la Wokovu, lakini makao makuu yetu kabisa ni hapa Australia, Queensland, Brisbane, ambako tunatumika kazi ya Mungu. Tuko north side ya Brisbane, north side ya Brisbane. Ukija karibu na wanaotoka mikoani hapa Australia, ni kutoka yaani ukifika airport tu unapiga simu, maana kwangu na airport ni karibu sana sana sana. Kwa hiyo inaweza ikachukua labda dakika 25 kama sidanganyiki, airport la kwangu, na ukija kwa huduma itakuwa rahisi kutuambia, ili kama ni maombezi unakuja tunakuombea, tunaombea watu na watu wanapokea uponyaji, na hatununui wala kuuzisha, hatuombi chochote, tunatumia tu jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Unapoona kuwa naumwa, njoo ukakutane na Yesu Kristo naye atakuponya. Basi leo ni siku nyingine tena ambayo nimesimama mbele zenu ili kuwaleteeni kila ambacho Bwana anataka sisi kujua, sisi sote kujua, ama ninyi pia kujua, ni upendo. Lakini katika upendo tutazungumzia masuala karibia, acha kwa niangalia hapa, masuala karibia nne. Kwa hiyo itakuwa long, nayo ni episode ndefu kidogo, lakini tutakuwa tunachanganya. Tuko katika ufunuo ya ulimwengu, mafunuo ya ulimwengu wa roho na makanisa ya uongo. Tunarudi tena katika mafunuo ya neno, hivyo na hivyo hivyo na hivyo hivyo na hivyo hivyo na hivyo, alafu tutamalizia vyote, tutamaliza vyote mwezi huu, na tunasubiri Mungu atatuambia nini. Lakini neno litakatika, neno litakuwa every day. Mafunuo ndio yanaweza kakatika, maana tunaleta yale tunafunuliwa, tufunue sisi. Sasa leo kama nilivyosema, tunazungumzia upendo. Upendo bwana ni kitu ambacho wengi wanakijua, lakini wanakijua kwa juu juu. Ukimwambia msichana na kupenda, katika akili yake aone kitu kingine tofauti na sex. Anaona anishaanza ananiambia hivyo, anataka tufanye mapenzi haya. Ndio maisha wengi waliooa na walioolewa wanatafsiri upendo ni kwamba upendo ni sex. Kwa hiyo mtu anakesha kuzunguka mitaani anasema nina upendo, mimi nakupenda binti, nakupenda kaka, lakini upendo wao wote unaishia kwa sex. Ndiyo Biblia maisha ni katika huu ni upendo, lakini si upendo ambao sisi kama Wakristo tunaweza tuka rely on, tunaweza tukaishi nao, kwa maana upendo unafika mwisho na hauna faida yoyote tofauti na sex na kuzaa. Hivyo ndio mwisho wake mambo ya hapa duniani. Lakini tunaongelea upendo uwezao kuleta toba, upendo uwezao kuleta amani, upendo uwezao kuleta uvumilivu, upendo uwezao kuleta utu mwema, upendo uwezao kuleta Mungu kukaa katikati ya watoto wake. Ni nini? Ni upendo wa kiungu. Basi katika somo hili tunazungumzia upendo wa kiungu, ni agape love. Hiyo ndio tutakwenda kuzungumzia. Hatuzungumzie upendo zingine zafaa kwa wakati nyingine, lakini leo tunaongelea upendo wa kiungu. Ndio itatuchukua muda mzima na ni muda mrefu kumalizia, kwa maana tutasoma kitabu Mwanzo hadi mwisho cha Yohana wa kwanza na vitabu vingine. Bwana Yesu asifiwe. Niombe tu ndugu nanisikiliza, usisahau kufanya nini? Kushare ya videos. Mungu ananipatia energy yote hii ili upate ubarikiwe, fanya mwingine abarikiwe. Tuma angalau kwa watu 20. Nina imani ukituma kwa watu 20, Mungu atagusa watano huko nako, watatuma kwa wengine 20 au 100. Lakini ukibaki peke yako unaumiza wengine wanaokuwa na hamu ya kula chakula hiki ambacho Mungu anatuletea kwa mafunuo, kwa mafunuo ya unabii na mafunuo ya neno. Uko na mimi sasa? Nikwambia kwamba zimisha kwanza TV na ni simu yako, uangalie kwanza kipindi chote mwanzo hiki, mafundisho mwanzo yote hii. Kama unaangalia kwa TV, uweke simu chini, acha kula chakula, uanze kuangalia sasa. Lakini kama unaangalia kwa simu, acha kufanya vingine, angalia upate kile ambacho Mungu anataka wewe kupata. Kwa maana si kwa bahati nasibu wewe kupata link ya YouTube hii, ya video hii, ni kwa sababu Mungu analenga wewe kujua ni nini kuhusu upendo wa kiungu. Ndugu, amani ya Mungu na iwe nawe. Utulivu utokanao na Bwana uwe nawe. Hekima na zina akili za Mungu zikutawale. Na lolote ambayo huyu adui amekusumbua lisipate nafasi kabisa.
Basi tufanye nini Jo? Tuingie katika Biblia. Ndugu nani, angalia, fungua Biblia katika kitabu chako cha Yohana wa kwanza mstari wake wa kwanza. Yohana wa kwanza sura yake ya kwanza mstari wake wa kwanza. Tutakuwa tunashuka hadi 10. Hadi 10 anasema hivi. Yohana, mimi niko kwenye Petro, hii ni nini sasa? Yohana wa kwanza anasema hivi: lile lililokuwako tangu mwanzo, tulilolisikia, tuliloliona kwa macho yetu, tulilolitazama na mikono yetu ikalipapasa kwa habari ya neno la uzima. Uzima huo ulidhihirika, nasi tumeona tena twashuhudia na kuwahubiri ninyi ule uzima wa milele ulio kwa Bwana ukadhihirika kwetu. Bwana Yesu asifiwe. Huyo ni nani huyo anayesema haya maneno? Anayesema haya maneno ni Yohana Mbatizaji. Sema ni Yohana Mfunuzi, ambaye ni mtumishi wa Mungu, ambaye alibaki kabisa na akashuhudiwa mambo mengi katika kitabu cha Ufunuo. Katika Agano Jipya yeye ni wa pili kuandika vitabu, wa kwanza akiwa ni Paulo. Sasa kama vile yeye alivyofunuliwa habari za uzima kutoka kwa Bwana wetu Yesu Kristo, akataka na sisi tufunuliwe habari hiyo ya uzima kutoka kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Kwa hiyo basi, kama nilivyokuambia, Injili ni kupatia mwingine. Injili ni kuhakikishia unashare kwa mwingine. Ndiyo injili inayosambaa. Ukitaka injili wewe unaona tu, hutaki mwingine aone, a a. Yaani utakuwa sisi tutakuwa bado tungali katika ulimwengu wa utoto utoto, wa Ukristo wa utoto utoto, wa mabifu bifu, Ukristo wa utoto utoto wa kutaka mwingine asipate. Huyu alipata kutoka kwa Yesu Kristo. Akasema lile tuliloliona, lililokuwako tangu mwanzo, tulilolisikia, tuliloliona kwa macho yetu, tulilolitazama na mikono yetu ikapapasa kwa habari ya neno la uzima. Habari ya neno la uzima. Alitembea na Yesu Kristo huyu. Aliona neno la uzima ambaye ni Kristo huyu. Tuliliona. Au yani habari ambayo iko katika kitabu hii sio habari ya kupapasa papasa. Anashuhudia kwa wazi, alikuwako, aliliona kwa macho, akalipapasa kwa mikono. Alipapasa nini? Neno la uzima linalotoka wapi? Neno la uzima, na uzima huo ulidhihirika, nasi tumeona tena twashuhudia na kuwahubiri ninyi ule uzima wa milele uliokuwa kwa Bwana ukadhihirika kwetu. Uzima ni Yesu Kristo. Elewa hilo kwanza tu. Kwa hiyo tunashuhudia ninyi katika kitabu hiki ya kwamba Yesu Kristo kwanza ni uzima, na tunawaleteni uzima huo mkiliamini jina la Yesu Kristo. Basi acha tushuke ili tuende kwenye eneo ambalo tunahitaji zaidi. Anasema ya kwamba hilo tuliloliona na kulisikia twawahubiri nanyi, ili nanyi pia mpate kushirikiana nasi, na ushirika wetu ni pamoja na Baba na pamoja na mwana wake Yesu Kristo. Na haya twayaandika ili furaha yetu itimizwe. Na hii ndiyo habari tuliyoisikia kwake na kuihubiri kwenu, ya kwamba Mungu ni nuru, wala giza alimo ndani yake. Yohana akaweka sasa mambo wazi. Habari yote kuzunguka kwote kwa habari za uzima, neno ya uzima, tukavipata kwa Mungu, tukavipata kwa Bwana. Habari yote inakuja kulala ya kwamba Mungu ni nuru na wala giza haimo ndani yake. Unaweza ukajiuliza, Jo ametuambia atatufundisha upendo wa kiungu, alafu anaanza nuru na giza. Mungu ni nuru na wala giza haimo ndani yake. Tunataka uingie straight, ingia direct, usichukue chukue muda kwa kupata unono wa upendo. Huu ndo unono wa upendo, na hivi tusipoyasoma haya, tukiingia tu kwa kuanza upendo, hautaelewa ni nani ni upendo, hautaelewa jina lingine la upendo, hautaelewa jina mbaya la lolote ambayo si cha upendo. Sasa anaanza kutufunulia Mungu, habari ya uzima.
Uzima utokayo kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Tumeshirikiana nani na tunashirikiana na Baba na Mwana wake Yesu Kristo. Anatuambia, ndugu zangu, ninyi mliokuwa katika kanisa, ninyi mliokuwa mnaimba na mnaomba, nafanya nahubiri, nafanya mambo mengine, anasema ya kwamba Mungu ni nuru na wala ndani yake haimo giza lolote. Sasa akaanza kutuonyesha sisi watu wa upendo wa Mungu, sisi watu wa nuruni. Akasema tukisema ya kwamba twashirikiana naye, tena tukienenda gizani, twasema uongo, wala hatufanyi kama yeye alivyo katika nuru. Twashirikiana sisi samani. Naanza tena, tukisema ya kwamba twashirikiana naye, tena tukienenda gizani, twasema uongo, wala hata hatuifanyi iliyo kweli. Tunaanza kupapanua, kuweka wazi upendo. Tukisema sisi twashirikiana na Yesu Kristo, alafu sisi tunaenenda katika giza, wala hiyo nuru haimo ndani yetu na wala kweli haimo ndani yetu. Sasa niulize swali, upendo ni nini? Upendo ni kusema ukweli. Ndio upendo wa kiungu, ndio tutaona mengi kwa somo hili, lakini kwanza tunaanza kuona upendo, definition, maana ya upendo kwanza ni kweli. Kumwambia unayempenda kweli ndio upendo, kuliko kusema sema uongo. Mimi nakupenda Bwana, lakini unampendea ili untoe ubikira huyu msichana wa watu, unampendea ili uguse maziwa yake. Ukishagusa maziwa na kulala naye, upendo unaisha. Huo ulikuwa uongo. Lakini upendo wa Mungu anataka vile alivyo yeye wa nuru, na atuambie ile nuru ili na sisi tuwe nuru. Mungu hataki sisi, anatuambia anatupenda, alafu sisi tuwe gizani, inamaanisha kazi yake si kitu. Na vile vile tunavyokuwa sisi tunasema tunampenda Mungu, alafu tena tunasema mimi ni Kristo, mimi ni nabii, mimi ni fulani, lakini tena twaingia katika mambo ya vichochoroni huko magizani, tunatoa mimba na tunasema mimi ni nuru, mimi ni wa upendo, ni wa Mungu. Tunafunga vizazi na madawa ya kulevya, tunakunywa mambo mengine machafu, giza imetutawala, lakini kwenye vinywa vyetu tunasema Mungu, mimi ni wa Mungu. Mungu anasema hiyo kweli haimo ndani yako, hiyo nuru haimo ndani yako, yaani wewe una upendo. Upendo ni nini? Kusema kweli. Na ukikosa upendo ndani yako, hiyo nuru ikikosa ndani yako ni nini? Yaani unakosa nini? Unakosa kuwa na Mungu ndani yako, maana Mungu ni nuru, Mungu ni kweli, Mungu ni upendo, Mungu ni neema. Yaani unavikosa vyote, unabaki kuwa mtu wa giza mwenye hasira na uko jina na jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Akasema mstari wake wa 7, bali tukienenda nuruni kama yeye alivyo katika nuru, twashirikiana sisi kwa sisi, na damu yake Yesu mwana wake yatusafisha dhambi yote. Tukienenda nuruni, nuru ni amani, nuru ni kufanya mema kwa mtu mwingine, nuru ni kusema ukweli kwa mtu mwingine, nuru ni kuliaminia neno lililohubiriwa na mitume, neno lililotabiriwa na manabii. Hiyo ndo nuru, ni Yesu Kristo. Kwa hiyo tukienenda kwa Yesu na Yesu Kristo katika imani, tukiishi katika kufollow lolote analosema Yesu Kristo, sisi kwa sisi tunashirikiana, sisi kwa sisi tunashirikiana na Mungu Baba, na rafiki anayependa Mungu na anayetumikia Mungu. Kwa ajili ya hivyo, hata kama sisi tukiwa na makosa, pale ambako tutakapolia Aba kwa Mungu wetu, kwa Baba yetu ama kwa Yesu Kristo, damu ya Yesu Kristo itatusafisha dhambi zetu zote na kutuondolea uzalimu kabisa na kubaki kuwa huru, huru kweli.
Nakuja kuleta mambo ya ukweli kwa sababu mimi nakupenda. Mungu amenipa mambo ya ukweli kwa sababu amenipenda. Mungu amekupatia haya mambo ya ukweli kwa sababu anapenda ulimwengu ujue ya kwamba tusiwe watu wanaosema jina lake Yesu, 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 na huko tunaenenda katika nuru, lakini tukiachana na huko tukienenda katika giza, lakini tukiachana na giza na kuanza kuambatana na neno lake jinsi lilivyo na kweli yake jinsi ilivyo na nuru yake jinsi ilivyo, basi tutashirikiana na Mungu na damu yake Yesu Kristo itatusafisha kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Mstari wa 8 akasema, tukisema kwamba hatuna dhambi twajidanganya wenyewe, wala kweli haimo ndani, haimo mwetu. Lakini tena tukiziungama dhambi zetu, yeye ni mwaminifu na wa haki hata atuondolee dhambi zetu na kutusafisha na uzalimu wote. Na kutusafisha na uzalimu wote. Unapokwenda kwa Yesu Kristo na huko unasema mimi sina dhambi, kweli haimo ndani yako. Yaani kweli ni nini? Ni Yesu Kristo. Kristo ni nini? Yesu Kristo ni upendo. Mungu ni nini? Mungu ni kweli. Mungu ni nini? Mungu ni upendo. Yaani upendo, yaani kweli haimo ndani yako. Yaani Mungu, yaani Kristo hayumo ndani yako. Ukija kanisani unajidai wewe umeokoka zaidi. Sina dhambi mimi. Oh, mimi takatifu wa watakatifu. Nikijiangalia midole yangu yote imesafishwa na damu ya Yesu Kristo. Hakuna kauchafu. Mimi ni Mungu anakuona wewe ni mwongo, unadanganya. Lakini siku ile utakaposema Yesu, mimi ni mkosaji, yani unasema mimi ni mwenye dhambi. Yesu Kristo, mimi ni mdanganyaji, yani unasema wewe ni mwenye dhambi. Yesu Kristo, mimi ni malaya, yani unakubali wewe ni mwenye dhambi. Yesu Kristo, mimi ni mbeya, yani umekubali wewe ni mwenye dhambi. Yesu Kristo, nimetoa mimba 7, yani umekubali wewe ni mwenye dhambi. Na dhambi zingine wengine wakasema uko na kuli. Yesu Kristo ana kwa uaminifu wake, kwa uaminifu wake kwa watu wanaokubali dhambi zao, kwa watu wanaojishusha. Yani kukubali dhambi ni hali ya kujishusha mbele za Yesu Kristo, na hali ya kujiinua mbele za Yesu Kristo ni kujiona una haki, una dhambi. Kumbuka Mfarisayo na mtoza ushuru walivyokwenda hekaluni kusali. Mtoza ushuru alianza kuonyesha haki ya matendo anayotenda. Nafunga mara 5 kwa wiki, natoa sehemu ya 10 kwa kila kipato, kwa kila fungu, kwa kila mshahara wangu wote. Tena mimi nafunga hiki, tena mimi nafanya hiki. Mungu, mimi si kama huyu mtoza ushuru. Mtoza ushuru alipojiona yeye ni mwenye dhambi, hakuangalia hata mbinguni, aliona aibu. Akasema ya kwamba Mungu, nihurumie mimi mwenye dhambi. Biblia inatushuhudia kwamba mtoza ushuru alipata kibali, yani alisamehewa na Mungu kushinda mfarisayo anayejidai kuwa mwenye haki kwa kazi anayotumikia Mungu. Ndivyo ilivyo na hapa. Mungu anasema ukisema mimi sina dhambi, kweli neno la Mungu alimo ndani yako, wewe ni muongo. Unaelewa? Wewe ni muongo. Lakini siku utakaposema Yesu Kristo Nazareti, Mungu wangu, oh, mimi ni mbea, nisamehe. Unalia mbele za Kristo, unajichunguza moyo, unajichunguza mwili, unajichunguza nafsi na roho, akili na kinywa chako na mikono. Unasema mimi sistahili Bwana, natenda dhambi nyingi, nisamehe. Mimi nikosaje, nisamehe. Kwa sababu ya hiyo Yesu Kristo ni mwaminifu kwako, ni mwaminifu kwa kanisa, ni mwaminifu kwangu. Atatusamehe dhambi zote na kutuondolea udhalimu wote. Yaani tunakuwa safi, tunashirikiana na Kristo, tunakuwa watoto wa Mungu kwa utakaso wa damu na damu yake inatuosha. Kwa nini? Tumejishusha mbele zake na kukubali makosa yetu ya kwamba sisi ni wabaya. Umenielewa utofauti wa kujipandisha na kujishusha mbele za Mungu? Ukijipandisha mbele za Mungu, Mungu anakushusha kabisa.
Na ukijishusha mbele za Mungu, Mungu anakuinua. Elewa hilo. Kwa nini mara nyingi watu walioanza injili ni watu ambao wana complain, nilikuwa nadharauliwa sana, nilikuwa sina kibali mbele za watu, nilikuwa na yani mimi ni kichaa, kwa nikipita nachekwa, lakini ghafla Mungu akamuinua. Kule kujishusha kwake, kukubali kudharauliwa, Mungu akamuinua. Mtumishi wa Mungu, jishushe ili Mungu ainuke ndani yako, ili wewe kuona kama unainuliwa kiuchumi baada ya mateso mingi kwa wakati wa kutumikia Mungu. Sio wewe unainuliwa, Mungu anajiinua, anajionyesha utukufu kwa watu wengine. Kama kuna Mungu awezaye kuinua watu wachanga, watu wa ovyo, watu wanaodharauliwa, watu ambao hawana hekima duniani, akawaweka kuwa wafalme wa dunia. Shuka ili Mungu ainuke. Jishushe ili Mungu akuinue. Bwana Yesu asifiwe. Mstari wa ngapi? Wa 10 akatwambia, tukisema kwamba hatukutenda dhambi, twamfanya yeye kuwa mwongo, wala neno lake alimo mwetu. Tukisema heti mimi ndiyo sijawahi kutenda dhambi, jamani, nimezaliwa mama yangu ni Methodist ndiyo, nimezaliwa baba yangu ni Methodist ndiyo, nikalelewa katika mafundisho ya Kikristo ndiyo, nilizaliwa baba yangu ni mchungaji wa Tunda la Wokovu ndiyo, mama yangu ni akina mama wa Tunda la Wokovu ndiyo, na ikazaliwa kwa mafundisho takatifu ya Tunda la Wokovu ndiyo, sina dhambi mimi. Ukisema hivyo tayari umeshakuwa na dhambi. Sasa wewe ni muongo, kweli ya Mungu haimo ndani yako. Na sio hivyo tu, twamfanya Yesu Kristo kuwa muongo na wala neno lake alimo ndani yetu. Yeyote anaojikinenda kujinua, mimi ni msafi sana kwa sababu nafundisha makanisa mafundisho ya utakatifu, ni msafi sana, sina dhambi. Neno la Mungu alimo ndani yako. Nafunga kitambaa, sina dhambi. Neno la Mungu alimo ndani yako. Lakini kibaya zaidi, unamfanya even Yesu Kristo kuwa muongo. Unamfanya au muongo tu, kwa sababu sisi sote tumezaliwa tukiwa na dhambi. Hata kama tumeokoka na kufuatilia mafundisho ya matakatifu, labda tunawaza mabaya sometimes, akili inawaza vibaya, ni dhambi. Unalala ujijui, ndoto inaanza, unaanza kuota ndoto zisizofaa, ni dhambi. Sasa nifanye nini Yesu Kristo kwa haya yote madhambi ya kwenye ndoto? Hivi naweza kaenda mbinguni kikuzimu kwa sababu ya dhambi ya kulala mwanamke na kulala mwanamume kwenye ndoto, ya kula chakula kwenye ndoto? Naweza kaenda kuzimu? Mungu anakuambia ni dhambi, ni roho yako, ni nafsi yako, na roho ni wewe. Nifanye nini sasa Mungu kabla sijapata hilo? Mungu akasema tubu dhambi, yani jinyenyekeshe, piga goti, katubu dhambi za kwenye ndoto, mwambie nafanya mapenzi Mungu nisamee, nalisha vyakula, Mungu nisamee, nalea na kunyonyesha watu kwenye ndoto nisamee, na kujikuta kwenye makumbi ya watu nisamee. Mbona mimi naweka hiki na kile kwenye nawaza vibaya, dhambi za akilini, dhamiri mbaya nisamee, mawazo na tamaa mbaya nisamee. Ukiwa mtu wa kutubu kila wakati, usijaangalie na wala usitamani iwe siku ya kusema wewe uko sawa. Ujikutekute kila wakati wewe ni mtenda dhambi, hata kama unajiona, hata kama hujatosi mtu unajiona mimi ni mtukanaji, nahitaji damu ya Yesu Kristo. Yesu nisamee, sistahili mimi Yesu. Unapokuwa kujishusha jishusha hivyo, ndio pale Mungu anakuinua hadi katika ufalme wa milele na maisha ya milele unayapata. Kwa sababu gani? Umeishi toba. Tunazungumzia nini sasa? Tunazungumzia upendo. Upendo ni nini? Ni kuambiana ukweli, na hiyo ndiyo kweli ambayo nakuambia. Kama unadhani nitaanza kusema upendo ni nini, upendo ni kwenda kule, upendo ni hivi na vile, huu ukweli ambao nimekuambia leo ndio upendo ambao mimi nimekupatia. Uyashike haya, katubu dhambi, kaishi na Mungu wako vizuri. Tutaonana siku nyingine. Hii ni Jumatano yetu, kipindi chako pendwa, share kwa wengine. Mafunuo na mafunuo ya mafundisho. Tumeingia kwenye mafunuo jamani, nilimwambia tunaanza. Kwa hiyo kama nimesema tumeanza, nimemaanisha tumeanza kweli kweli, kwa maana nina uhakika Mungu hatatuangusha sisi tunaoleta majumbe na hata waangusheni nyinyi. Lakini kabla sijawaacha, niwaombee tu nguvu ya kuweza kutubu dhambi zenu.
Yesu Kristo, Mungu mtakatifu, shie mahali pa juu. Tumejua na kuelewa mengi, tumefundishwa mengi juu ya somo hili fupi, lakini limebeba hatima yote ya maisha yetu. Basi watu wengi sometimes wanajikuta kwenye hali ya kujiona wako na haki. Mimi nawaombea Bwana, hiyo roho ya shetani iwatoke, ili uwapatie roho ya kujitambua ya kwamba wao ni wakosaji, ili waweze kutubu kila wakati na kila saa. Ukawafanyi watubu, wakumbuke na kujichunguza kila wakati, ili siku bwana harusi utakapokuja kuchukua bibi harusi, watoto wako wawe tayari wa kuingia harusini na mataa yaliyojaa mafuta na mafuta ya akiba. E Yesu Kristo, wakumbuke watoto wako, kawajaze moyo, roho, nafsi, akili unayowaza kuhusu toba, wapate kujua ukweli, na ni ukweli ni upendo, na upendo ni kusema kweli. Waishi katika haki yako Bwana. Taomba hayo katika jina lako Yesu Kristo, na nguvu zote za adui shetani tunaziteketeza na kuzikemea katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Amena. Mungu yu pamoja nawe, naye atayathibitisha maneno yake, kwa maana anasema ukiomba unapewa. Kama una haja ya kutubu sana, ingia kwenye magoti kila wakati, mwambie Mungu. Amena.